Hello people, Ronnie Nyombinyo tena mitamboni kwenye uwanja ule ule wa TWM, yani tajiri wa moyo. Mimi naitwa Ronnie mwanangu. Endelea kunifuatilia mwanzo mwenga, mwanzo mwisho mwanangu. Leo nilikuambia kwamba tupo location na leo tumemuona chali yetu mara yake ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TV yetu. Mwanangu mambo vipi?
Poa.
Mambo ni sawa.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani mwanangu? Watu wangependa sana kukujua jina.
Mimi naitwa Dems Melody.
Dems Melody.
Yeah.
Inaonekana wewe ni mtu mwenye melody sana.
Hamna, ni jina tu.
Jina tu.
Yeah.
Kwa sababu kila mtu ambaye anauaga ana hilo jina la Melody, ana melody kali sana afu sauti ambayo ina utamu ndani yake.
Inawezekana, lakini ni jina ambalo nilipenda sana.
Sauti zile za maziwa.
Yeah.
Ulipenda sana.
Yeah.
Na inaonekana hata mwalimu wako alikuwa anaitwa Melody.
Hamna.
Sivyo?
Sio Melody.
Tuambie kitu kimoja kwanza kuhusiana na muziki, unaimba gospel au unaimba kibongo, yani kibongo flavor tunaita hivyo wengine.
Yeah, mimi ni mwana gospel. Mimi sio msanii wa bongo flavor, hamna. Mimi ni mwana gospel, mwimbaji wa sijui niseme wa kanisani.
Ulivyojijua kwamba wewe ni mwana gospel au mimi ni mwimbaji kabisa, tayari pale kulikujia mambo mawili, si ndio mwanangu? Kulikujia mambo mawili, kuna kuimba huu uimbaji wetu sisi tunaojua wa kiuni na kuna uimbaji wenu huu ambao wewe umesema wana gospel. Au mambo mawili yalikujia pale. Wewe uliwahi chapu kuchagua wana gospel au vipi?
Hamna. Hiyo hapo yani ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Ina maana sijapewa kipaji cha kuwa msanii wa bongo flava, hamna. Mimi nina kipaji cha kumwimbia Mungu tu, ndio maana naitwa mwana gospel.
Diamond hana kipaji cha kumwimbia Mungu au Follow Bugatti au Nyago ana kipaji cha kumwimbia Mungu?
Wana vipaji, sema tu ndio hivyo. Kuna wale ambao wanaimba kuhusu vya dunia wanajulikana, na wengine wanamwimbia Mungu, hilo linajulikana. Kwa tukijumuisha vyote ni vipaji, wote ni waimbaji. Yeah.
Asante sana. Pia wana gospel sasa hivi unaweza ukatuambia kwamba wanavyoimba kwanza idea zao zinalenga sana nini?
Idea. Idea bana, kuna idea ambazo zinalenga maisha sana wengi. Yeah. Lakini pia ni muhimu sana kuimba idea mbalimbali. Unaweza ukaimbia maisha, unaimbia vijana, vitu kama hivyo. Yeah.
Naona upo na dada Febi kwenye location. Ni kitu ambacho mnakiandaa au?
Hicho kitu tulikiandaa sana, yani tumekiandaa takriban mwezi mzima hivi au miezi miwili. Yeah.
Ulianza kuimba mwaka gani?
Nilianza huu mwaka hivi.
Mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme huu ndio wimbo wako wa kwanza kusikia au kuanza kuimba?
Wimbo wangu wa kwanza mimi kutoa, nilianza kutoa wimbo ulikuwa mwakani ndo nilianza. Yeah. Wimbo wangu wa kwanza ambao unaitwa Amina, maana mimi waga nashiriki kwenye grupu la Happy Family Gospel. Yeah, kuna wimbo ambao niliuandaa ambao unaitwa Amina. Tumeimba watu wengi mle. Ukiangalia, ukiandika tu Happy Family Gospel utatupata pale, alafu utakuta vitu vyetu viko pale. Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo tuseme wewe ni msanii mpya kwenye sanaa hii ya gospel.
Yeah, mimi ni mpya.
Mpya kabisa. Yaani wamekutambulisha sasa mwaka huu ndo tuseme.
Ni kweli.
Aha. Bado huyu hapa ni msanii mpya kutoka Family
Happy Family Gospel.
Happy Family Gospel. Ah, safi. Tunataka kujua pia aliyekutambulisha au aliyekuingiza kwenye vikundi mpaka ukatambulika kweli kabisa na wewe unajua kuimba. Wewe ni Melody kweli. Ah, ni nani?
Ya, kuna ndugu yangu anaitwa, sijui kama wanamfahamu, Tupac, sijui Tupac. Ya. Tupac anapiga foto sana, anatengeneza vitu vizuri. Yule jamaa nimshukuru sana, maana ndo alioniingiza sana kwenye muziki. Baada ya kunisikia nini, akaona kumbe dogo anaweza kuimba. Kuna sehemu akanitengenezea mazingira pale na mimi nikaanza kuwa mwimbaji pale.
Oh, asante sana. Bale, hii hapa ni TWM na mimi naitwa Rod Nyombinyo kama unavyoniona mwanangu. Kama kawaida yangu, kama mawashiro yangu huaga nawapatia. Bani, tunahitaji kaneno ka mwisho tu ka kuwaambia mashabiki wetu na wale ambao wanatakiwa kuwa mashabiki wako waanze kukufuatilia wewe kila siku. Na unajua mambo, mtu akishaingia kwenye sanaa yetu ya mziki huaga na mambo mengi sana. Tuambie kidogo.
Mimi cha kusema ni kwamba naweza nikashukuru sana Kama watu wanaweza wakanifuatilia sana, mashabiki wangu wakanipenda, maana tayari kuna baadhi ya mashabiki wameshanikubali baada ya kuona kazi zangu. Kuna wimbo tumeimba pale, sijui unaitwa Nina Furaha ya mashabiki waliupenda sana, na huo wimbo ndo umewafanya mashabiki wanipende zaidi. Ko niwaombe tu wazidi kufuatilia kazi zangu. Amen.
Asante sana. Ebane, mimi naitwa Ronny Nyombinyo K2 na hii hapa ni TWM, yani tajiri wa moyo. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera ni Baden.